Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Tupendane. Mara ya mwisho tulikuwa tunazungumzia ukatili wa kihisia ambao tulisema ni mbaya sana kwenye mahusiano, na katika mazungumzo yetu tukagusia swala la cheating ambalo ni baya zaidi na linapelekea maumivu ya kihisia, na ndio tukawa tumezungumzia sana ukatili wa kihisia. So leo tunataka kuzungumzia cheating. Kwa nini watu wana cheat na yani na mambo mengine mengi ambayo yanahusiana na cheating. Karibu.
Nianze na wewe. Kwa nini unafikiri watu wanacheat? Ni wote tunazungumzia, wanaume, wanawake. Kwa nini unafikiri wanacheat?
Mahusiano yao yanapokuwa yanakosa furaha, nafikiri ndio wanaanza kutafuta furaha sehemu nyingine.
Sababu ingine?
Kwangu mimi hiyo ndio kubwa, kwa sababu hakuna maana, yani kama mnaishi ni wapenzi, mna mahusiano hayana furaha, so what is the point? Sema watu sasa tunatofautiana kwamba wengine wanaamua kucheat, lakini mwingine anaona sasa kama mahusiano hayana furaha ya kazi gani, unachana nayo unatafuta sehemu nyingine mahusiano mapya. Lakini mimi nafikiri kwa sababu kama una furaha kwenye mahusiano yako, kwa nini ucheat?
MD touches.
Yes.
Mesha. Kwa nini watu nafikiri wanacheat?
Yes. Watu wanachiti kwa sababu ndogo ndogo tu za ndani ya nyumba.
Kama
Na unakuta labda kama mwanaume labda mara nyingi ni misunderstanding au communication inapo lose ndani ya nyumba.
kwa hiyo usipoelewana tu na mtu kimaneno unaenda kucheat.
Mara nyingi na unakuta mwanaume amekaa nyumbani lakini yaani anatamani hata labda kuongea na mpenzi wake, lakini kuna jambo labda dogo tu walikosana, hawazungumzi. So ile yani misunderstanding, unakuta ni mwanamke labda kuna kitu kimemkwaza, lakini naye pia kusema aseme yani ile tu inakuwa
Kwa hiyo unahisi wanapokuwa hawaelewani pale ndo mtu anaweza kaenda.
sasa ndo mtu ukikaa labda nje, si unakuwa huwazi tena nyumbani. Ukimwaza waifu unaona kuna kitu hakiko sawa.
Alikukosea.
So inapotokea any situation ambayo itakushawishi au we mwenyewe kama ile hali labda inakuchanganya, yaani utatamani kubadilisha mazingira tu, yaani kitu kingine ambacho utaona labda kinabadilisha, yaani kitakubadilisha tu psychology, yaani upate sehemu nyingine ambayo itakufariji. Ukienda nyumbani ulale, uamke, uondoke. Ila maswala kama ya kimahusiano, yaani unaacha kama mara nyingi naona ni hiyo sababu, yaani hata watu wengi hiyo misunderstanding and communication.
Okay. Kwa hiyo tumepata mbili. Furaha na misunderstanding communication ni kama ugomvi in a way.
Yeah, yani yeah, ambao una suluhu.
Conflicts. Conflicts, maugomvi ambao hauna suluhu. Okay, sasa leo nataka nafikiri tuzungumzie tatu kubwa. Kuna tatu kubwa ambazo ziko sababu nyingi nyingi, lakini hizi tatu ni kubwa ambazo watu wengi wana cheat, ambazo zilikuwa documented au zilifanyiwa research na watu tofauti duniani. Sababu ya kwanza ni mtu kutokuwa na mtu sahihi, mtu wake sahihi. Nikisema mtu sahihi ina maana uko na mtu ambaye hakutakiwa uwe naye au uko naye kwa sababu zingine, lakini sio za kimapenzi. Kwa sababu kitakachotokea yule mtu atakapoacha kufanya vile vitu au wakati anaendelea kufanya hivyo vitu, utacheat kwa sababu hauko naye kwa sababu ya mapenzi. Utapata tu mtu mwingine ambaye unampenda au ambaye wewe uko naye mapenzi. Kwa hiyo utacheat tu. Yaani hiyo haina ujanja. There is no way out. Unapokuwa na mtu ambaye sio sahihi, more than 90% utacheat kwa sababu uko naye kwa wrong reasons. Kwa hiyo maana yake misingi ile yako ya mahusiano iko wrong. Kwa hiyo nashangaga watu wengi wanajishangaga kwamba kwa nini amecheat? Oh, huyu kanicheat. Lakini ni wao wenyewe hawakuangalia kwanza huyo mtu yuko nao kwa sababu gani. Umeona?
What reasons mtu yuko na wewe. Kwa kama yuko na wewe kwa misingi tofauti, sio ya kimapenzi, sio ya true love au genuine love, upendo, lazima atakucheat tu. Lazima. It will come a time atakucheat. Kwa sababu atapata mtu ambaye anampenda yeye kweli. And then they will cheat. Kwa sababu bado atakuwa hajamalizana na wewe. So hiyo ni number one fact ambao ndio hiyo inahusiana na hicho chokisema. Watu wanacheat kwa sababu wanakosa furaha. Unajua ukiwa na mtu kwa misingi ya vitu au vitu fulani sio mapenzi, ile sio furaha. Ile inakuprovidea wewe tu need au satisfaction. Lakini furaha yako unapata kwa mtu ambaye anakupenda. Ndio maana unakuta mtu ana sponsors wake, ana jamaa yake, lakini bado ana boyfriend wake au girlfriend wake ambaye anampenda. Sasa pale anapokuwa naye ndo pale yeye ana relax, anapata furaha ya kweli. So hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni substance abuse. Nikisema substance abuse nazungumzia drugs na alcohol. Drugs na alcohol zinachangia sana kwa watu kucheat au kuingia kwenye vitu ambavyo si sawa, ambavyo vinaharibu mahusiano. Nikisema drugs na maana excessive kuvuta sana bangi mpaka unapoteza ile principles zako au characteristics zako, character zako. Drugs zenye unga, some stuff. Alafu kuna pombe pia. Unajua wanasema hizi substance na pombe na alcohol ukinywa sana zinakupunguzia uwezo wa kufikiria, zinakupunguzia capacity yako ya kuamua vitu sahihi. Ndio maana hata unaambiwa don't drink and drive. Umeona, hakuna mtu anakubali uende kazini umelewa, because hauwezi kufunction properly. Kwa hiyo hata reasoning yako ni mbaya. How many times unasikia mtu anasema nimemchukua msichana baa, nilikuwa namuona kama malaika, asubuhi nilivyoamka nikabidi nikimbie, nakaa nimelala na zimwi. Umeona? Kwa hivyo alcohol inabadilisha jinsi unavyoangalia watu, jinsi unavyo reason, jinsi unavyo, yani mimi naweza nikawa na mipango mizuri lakini nikishalewa, yani jinsi nitakavyoichukulia vile vitu ita change. So alcohol na drugs na bangi vinaharibu sana kwa sababu vinapunguza uwezo wako wa kufikiria. At the end of the day, kitu ambacho unaweza ukawa usikifanye ukiwa mzima, unaweza ukawa umelewa au ukawa umevuta ukakifanya. Kwa hiyo hiyo pia inachangia kubwa. Ya tatu ambayo nataka tuicover ya mwisho ni network ya friends ama watu wanaokuzunguka, watu wako wa karibu sana, kwa sababu hawa wanakuinfluence na wewe pia katika maamuzi yako na katika ile wanasema peer pressure. Yani sijui kwa Kiswahili nisemeje, yani ile kwa mfano marafiki zako wote wanakunywa pombe, wewe haunywi. At some point wanaweza kuconvince ukanywa. Rafiki zako wote labda wanakula unga, at some point wanaweza kuconvince utest tu, siku moja you might try it. Umeona, rafiki zako labda wote wako single, alafu wewe mwenyewe ndio uko kwenye mahusiano unatoka nao, at some point wanaweza kukuinfluence sana mpaka ukafanya kitu. Kwa hiyo hii inatokana na mtu. Kuna watu wengine wana strong will, kuna wengine hawana strong will. Strong will kwamba watu wengine wana principle kwamba hawawezi kubadilishwa na watu, lakini watu wengi hawana hiyo. Umeona? Kwa hiyo hatuwezi kusema 99% watabadilika, lakini kuna percent ndogo ambao wata resist, lakini wengi wanashindwa kuresist. Kwa hiyo marafiki zako wengi wa karibu wanachangia sana maamuzi yako somehow. Kwa hiyo hiyo pia inachangia sana watu kucheat kwa wanaume na wanawake kwenye mahusiano. Kwa hiyo inategemea sasa how close wewe uko na rafiki zako na rafiki zako wako na status gani. But hizi tatu ndo kubwa sana ambazo zinachangia sana watu kucheat. To recap, tumesema ni kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye sio sahihi, yani mtu ambaye uko naye lakini humpendi, una mapenzi naye, uko tu kwa sababu ya vitu fulani. Ya pili tukasema alcohol au drugs excessively, alafu na network of your friends, hiyo bunch ya rafiki ambao wanakuzunguka wanafanya nini, where are they, inachangia sana watu kuharibu mahusiano yao. Umeona? So yeah, that's it. Nafikiri next video tutazungumzia sasa in deep kuhusu hizi tatu, Na jinsi gani zina work na jinsi gani ambazo unaweza ukazitambua na labda ukazi neutralize ili zisikuletee matatizo kwenye mahusiano yako, kama unayo tayari au ambayo unapanga kuwa nayo anyway. Kwa hiyo yeah, endelea kutuangalia na tupendane, we here. Coaches na relationship bado tunahamasisha na tunaendelea kuwa encourage watu waje waongee na sisi, watu join. Yep.
Okay. Yeah, karibuni sana. Kwenye project yetu hii ya Tupendane, na kitu kikubwa ambacho mimi ningependa kumalizia nacho kwenye hii mada kwa kweli ni wanawake wanaumizwa sana na hizi vitu vya cheating. Na wewe wenyewe tumeamua kujifariji kwamba atabadilika, atabadilika. Na hicho ndio kitu ambacho kwenye posti zangu za jana nilikuwa naongelea kwamba cheating haina msamaha, yani haina kubadilika. Mtu kama ana tabia hizo atafanya, na hakuna mtu ambaye anafurahia kuchitiwa, hayupo. Mimi nimeshuhudia marafiki zangu wanapoteza maisha kwa sababu ya hayo mambo. Akishagundua mtu wake anamcheat, anaanza kupata magonjwa. Unajua unapataje magonjwa? Kwanza unakuwa una hamu ya kula, unajisikia tu kulalala, hufanyi kazi, yani ndio hivyo. Sasa wewe hujui kama ndio unaingia kwenye magonjwa. Matokeo yake pressure inapanda, kisukari kinapanda na vitu vingine, unaondoka. Au ufi, lakini ndio hivyo, cha moto utakiona. Unaishi kwenye maisha ambayo hayana furaha. Kwa hiyo wanawake, nataka tu kusisitiza kwamba hii topic ya cheating msichukulie poa kama mnavyopenda kusema, oh, wanaume ndio tabia zao. Hamna kitu kama hicho. Hamna kitu kama wanaume ndio tabia zao. Anyway, labda kwenye video zijazo tutaliongelea. Lakini wanawake wengi tunajikatili wenyewe kwa kuendekeza vitu vya kipumbavu kama hivyo. Vya kukubali mtu anakucheat. Mtu anakuletea mpaka wanawake nyumbani umekatwa. Au anaongea na wanawake zake kwenye simu unasikia umekatwa. Huko ni kutokujipenda na kujitambua kwa kiwango cha juu sana kwa wewe mwanamke. Lakini tungekuwa sisi tuko imara, unajua mtu akikuchiti unaachana naye na kweli unasimamia msimamo wako, nadhani wangekuwa wana respect, yani wanawake wasingekuwa wanafanyiwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeah, cheating sio kitu kizuri kwa kifupi. Bora ukae peke yako kuliko kukaa na mtu ambaye linakucheat kwa sababu linakuumiza.